Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV.
Yeah.
Niko na DJ Dea 255. Check him out right now, yupo Instagram at DJ Dea 255, Bill Sepewis, Bill Sepenga. Mimi naitwa Sam Misago.
Mm.
Of course, wakati tunaendelea kwenye show ni kufahamisha kuhusiana kuelekea katika maadhimisho ya usalama wa afya na mahala pa kazi duniani, itakuwa ni April tarehe 28.
Yeah. Eh. Mm.
Wakala wa usalama na afya mahala pa kazi OSHA ungependa kuwafahamisha wadau wao kwamba maadhimisho hayo yatafanyika kitaifa mkoani Mbeya na itakuwa ni katika viwanja vya Bustani mkabala na uwanja wa Sokoine Mbeya mjini.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm.
Lakini pia kwenye maadhimisho hayo patakuwa na mafunzo ya usalama kazini kwa wajasiriamali wadogo wadogo.
Ndio. Eh.
Pia patakuwa na maonyesho ya usalama na afya kazini.
Eh. Mm.
Pia patakuwa na kongamano la waajiri litakalofanyika April tarehe 27, as in siku moja kabla ya maadhimisho, na itakuwa ni location Chuo Kikuu Mzumbe Mbeya, pamoja pia na kukabidhiana tuzo kwa maeneo ya kazi yanayozingatia vyema viwango vya usalama na afya kazini.
Mm. Eh. Sana sana hiyo.
Kauli mbiu mwaka huu wanasema ni usalama na afya na mustakabali wa kazi kuelekea uchumi wa viwanda.
Mm. Ndo muhimu.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, tangazo kutoka OSHA.
Eh. Osha. Okay.
Mwijaku, mambo vipi se?
Mm.
Bwana, mambo safi, kwema.
Mkubwa Mwijaku huyo.
Kwema. Umepishana na Neo Mitego na nini hapo nje?
Eh.
Hivi unaizungumziaje kapo yao?
Eh. Haya uzuri eh.
Unajua hakuna kitu mahusiano mazuri kama watu wakiwa wanaaminiana.
Mm.
Jinsi nilivyomuona tu maana yake anamwamini mwenzi wake.
Eh.
Kwa hiyo mimi nasema perfect one.
Eh.
Kama angekuwa hamuamini asingekuwa anakuja naye sehemu kama hizi.
Bana, huyu jamaa watu wameomba akae mpaka mwisho wa kipindi, anaweza kaa mpaka mwisho wa kipindi. Tutazungumza naye, lakini right now kilichomleta kwenye show ni kuhusu ushikaji wake na urafiki wake na Irene Uwoya.
Eh, eh. Ndio msema. Mm. Irene Uwoya au nani? Ah, eh, ndio hilo tunataka tulijue.
Yes. Kwa sababu ni urafiki ambao umekuwa na umeleta mashaka mengi sana Instagram.
Mm.
Mwijaku, hivi kabla Mwijaku, kabla hujaamua kuongelea mtu au unapohojiwa na mwandishi wa habari kuhusu mtu fulani, ni vitu gani unazingatia kabla ya kuamua kumuongelea huyo mtu?
Eh. Ndio. Mm.
Kwanza huwa cha kwanza nacho focus kwanza, na mimi ninapofanya interview kama mtu naanza kumzungumzia, kwanza by law nataka niwe makini sana.
Mm. Mm.
Kuna wanasema deformation, watu waliosoma law watakuwa wanaelewa.
Eh, mambo yangu hayo.
Mimi ninapokuzungumzia wewe nahakikisha sikupi mwanya wewe wa kunisue.
Eh. Eh.
Kwa sababu sikupi mwanya huo.
Mm.
Ninachoongea ni kitu ambacho kipo kwenye jamii, ni in positive way.
Eh.
Kwa hiyo nitakwambia ulifanya hiki, fanya hivi in positive way. Siwezi ukanikuta mimi nimeongea nimekuwa attack direct, ambao nikupe opportunity ya wewe umtafute mwanasheria uje uniletee waraka wako mrefu utake demand ya kitu fulani.
Eh, man. Kwenda kusiu. Eh. Ila sasa watu wengine wanasema sasa kwani Mwijaku amekuwa msemaji wa Instagram au msemaji wa wasanii wote au msemaji wa kila kitu, yani hiyo kama inatutatiza hivi.
Huwa niko smart. Of course watu wengi wanaweza kawatatiza kitu. Mimi nilichokifanya na tunasaidiana.
Eh.
Ukiangalia wabunge, wanasiasa wanapigwa bakora bungeni kule.
Mm. Ndio.
Utasikia tokeni nje mkivunja heshima au fanyeni hiki.
Mm. Mm.
Ukiangalia watu makazini, nyinyi kazini kwenu Samu hapo ukichezea kidogo unapigwa barua.
Mm. Ah, muhimu.
Zote sehemu zote watu kuna, lakini kuna nyanja ambayo haijawahi kuguswa.
Eh.
Haijawahi kuguswa kuambiwa ukweli. Na tukisema tuache, tukiangalia vizazi vyetu vinapotea.
Eh. Ndio.
Mimi I have a kid.
Eh.
You have a kid. Someone ana mtoto.
Yeah.
Watoto wanapenda sana watu maarufu. Atakaa atakuangalia atasema, ah bwana, I like Mwijaku maisha yake.
Mm.
Lakini am I real kwenye maisha yangu? Kwa hiyo mtoto unaweza kaa amekaa hivi anasema, ah, napenda maisha fulani, kumbe mtu anatoka anapiga picha anarudi ndani.
Mm.
Alafu anakaa pangu pakavu. Sasa vile vibaya lazima nikwambie.
Ah, bila anaweza kawa anamuinspire naye apambane mtoto.
No, unaweza kuwa unapambana lakini
Hapana, ni uongo.
Eh? Eh?
mtu mwingine no, uongo, mtu ataamini muziki una tumia mfano mzuri.
Eh. Eh.
Kuna msanii yule kusema anamiliki nyumba fulani.
Eh.
Tusingosema ile situation ingeendelea wangeibeba kuwa na muziki unalipa.
Mm. Mm. Ndio.
Then mtoto wako atakwambia no daddy, nipeleke kwenye sehemu ya music.
Statue. Eh.
Muziki unalipa, wewe unahangaika tu hadi leo hujajenga, una kiwanja kila siku tunaenda site unabwagilia matofali.
Mm.
Lakini kumbe muziki haulipi kihivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkweli, bwana mwanangu, muziki umeona wote wanapambana na hali zao.
Eh. Mm. Eh.
Huyu investment alofanya sio yeye, kuna tajiri mmoja ameweka hela yake, anatumia brand yake tu.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo lazima uwe open, uwe kuwa real. Na I'm so happy mimi nitoka nimeanza kuzungumza.
Yeah.
Sasa hivi wasanii wengi juzi unaona kuna wasanii wengine wanaongea, wanafanya interview wanasema, oh, siwezi kufanya investment peke yangu.
Mm.
Mimi natumia jina langu lakini natumia na wasanii wakubwa na watu wakubwa.
Eh, ndio, ndio.
That's good.
Yes, kabla Neo Mitego na nini hawajaingia kwa ajili ya video na performance ya Neo Mitego na Mtafya, anachokizungumzia Mwijaku basically ni kwamba Jamii yetu Tanzania hawako tayari kutofautisha uongo na propaganda za wasanii na maisha halisi, tofauti na mbele au nchi zingine ambazo wakimwona msanii amevaa cheni moja kwa moja hawaamini kwamba ni ya kwake.
Mm. Mm. Mm.
Mwana bana, wanaweza kadhani kwamba ni kwa ajili ya publicity stunt.
Eh. Eh. Yeah, man.
Kibongobongo watoto wetu wanaweza kadhani kwamba kuna mtu ambaye anaishi hivi, kwamba yeye anaweza kavaa akapendeza kila siku na picha mpya Instagram na usijue kazi yake ni nini.
Mm. Mm. Yeah, man. Mm.
So Irene Uwoya ana tatizo gani? Yeye analalamika nini basically?
Unajua afu kitu kimoja natakiwa tujue kwa mimi ni mwanaume.
Eh.
Irene Uwoya ni mtoto wa kike.
Ndio.
Mimi kwa imani yangu ya dini nasema arrijalu kawamuna ala nisai.
Ndio.
Mwanaume kiongozi wa mwanamke.
Eh.
Mimi ninachofanya kwa Irene Uwoya nilikuwa namweka katika mstari.
Eh.
Kwa sababu kitu ukifanya kibaya kwa nini usiambiwe nani? Mimi Irene Uwoya kwangu ni mtoto mdogo sana.
Mm.
Umeshanipata? Irene Uwoya ni fani wangu mimi. Kwa sababu alikuwa anaulizwaga anasema simjui Mwijaku, simjui, lakini juzi ana posti zake anasema mimi alikuwa anaifuatilia show ya mahusiano toka mwaka 2013 imeacha imesimama kuonyeshwa.
Eh. Mm. Eh. Eh, eh.
Anaijua. Kwa hiyo ameprove kuwa ni fani wangu la kwanza. Afu la pili ameprove mimi ni mwalimu wake.
Ndio. Mm.
Mimi nimemshape na akaweza kushepika. Kwa sababu it's not about who are you, we ni nani.
Mm.
Mimi ninachofanya nakusaidia, tunakumbushana. Hakuna mtu, watu wanamdhihaki, wanakudanganya kukwambia ukivaa nguo fupi mapaja yake wazi unapendeza, au ukivaa kichupi unapendeza.
Eh.
Wale watu ni wanafiki.
Kweli.
Sasa mimi nilokuja kukwambia kweli natakiwa unishukuru. Sasa yeye anataka kuwa up, kuwa juu, anatakia kitu kuwa juu, kuwa juu.
Mm.
No, mimi kwangu huwezi kuwa juu kwa sababu mimi hunilishi, hunivishi, maisha yangu mazuri yanaenda na nina shughuli zangu.
Kwa umemtuliza. Ehe.
Kwa hiyo lazima nikukanye.
Nakumbuka Idris ashai kuulizaga one time hilo swali, alimuuliza Irene hivyo hivyo, huwa unavovaa hivyo kuna mahali unakuwa unaenda?
Mm. Kwamba unaenda wapi?
Umeona bana?
Mm.
Hata hivi karibuni pia kwenye issue hiyo ya Jacqueline Wolper, kila siku tunamuona airport lakini hatujui anaenda wapi.
Eh. Eh, airport na mabegi yani like. Eh, eh.
So Idris akawa anauliza hivi, Jacqueline Wolper kila siku uko airport, wewe unaenda wapi?
Unaenda wapi? Eh. Maana kila siku uko airport pale pale au unapiga picha unaondoka unarudi unapiga picha.
Umeona bana?
Haya mambo hapo.
Alafu sasa kitu mimi kinachoniumiza, unajua kitu kinachonishangaza.
Mm.
Unajua toka nimeoa, toka nimetangaza nimeoa.
Yeah. Mm.
Mimi bwana, mimi ni mtu bure ambaye naamkaga usiku nashika simu ya wife.
Mm.
Nikienda Insta naenda DM. Nakuta hawa wanawake hawa maarufu hawa wanam DM.
Mm. Eh?
Unamwambiaje mke wako?
Yaani mpaka tuingie tena nikisema hapa, hawa wengine nao wanasimama wanasema Mwijaku hivi, Mwijaku hivi, Mwijaku hivi.
Mm.
Hawa wanaosema nakuta DM zao.
Eh. Wanasemaje?
Hawa wanaosema nakuta DM zao kwa mwanamke wangu.
Mm. Mm.
Hivi uliuzaje Mwijaku kutulia? Mi umri unaenda. Na sasa hivi nafika jioni natafuta, I wish nipate mtu dadangu, hebu nipe njia ulizopitia, ulifanyaje?
Eh.
Ulifanyaje? Sasa fikiri kama wao wanaomba ushauri. Alafu sasa good things kwa mke wangu mimi ajibu.
Mm. Ah, yani hata
Kwa hiyo mimi tunawachora. Mimi hivi nilipanga Jumatatu ni screen capture zile.
Mm. Alafu zipandishe mtandaoni.
Nizipandishe. Lakini sasa naona nitamdhalilisha.
Au ulinyoa?
Unauliza taarabu Pemba tena?
Ah.
Yaani kwani tunazungumzia swala la mtu gani?
Ya, ila unajua
Kwa sababu tayari wameshaona wako kwao ni jioni.
mm.
Na kwako kama tayari jioni lazima utafute njia mbadala, kwa sababu epuka mwanamke ukiwa tayari umeshakaa eda.
Eh. Mm. Eh, eh.
Umeshakaa eda afu unataka kurudi uraia, unataka kurudi mjini.
Bwana we.
Kuna njia nyingi.
Eh.
Utafanya vitu vya ajabu. Ndio maana vile ambavyo alikuwa anavifanya, kulazimisha kurudi mjini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo it's need time.
Eh.
Be patient, mkurubishe Mungu ndani ya nafsi yako. Ukimkaribisha Mungu ndani ya nafsi yako, utarudi taratibu, utarudi kwa heshima, kwa respect.
Mm. Yeah.
Angalia somebody kama nani, Mrs. Mengi.
Mm.
Respectable girl. Yule ni mzuri, hahitaji kuvaa chupi ndio tukuone mzuri.
Yeah.
You are beautiful, you are there. Mwangalie mtu kama Hostem.
Yeah.
She's beautiful. Hahitaji uvae nguo za uchi uonekane ndio mzuri.
Unajua hilo alongelea alaye kuangalia DM, alafu tuliongelea kwamba Ben Pol kavisha pete na kama Ben Pol DM ya demu wake ile kuna wasanii kibao wananyata.
Tadiscuss kuhusiana na DM ya mwanamke wa Ben Pol Anerlisa kutoka Kenya.
Eh, kuna wasanii kibao.
Baada ya short break, kaa tayari, bado tuko naye, kaa tayari kwa ajili ya Nay wa Mitego pamoja na Nini na Mtafya kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Eh. Eh.
As I told you pia, baadaye Rosa Ree na Timmy Dat kutoka Kenya watakuwa kwenye show tonight.
Yeah.
Yeah, what up? What it is, what's happening? I go by the OG, the King King, Mr. Khaligraph Jones, aka Papa Jones, aka The Daddy, aka The Father, aka Baba, aka Baba Des, aka Mr. Mazishi, aka Mr. Julius Yego, aka Mr. Yeah. Now you checking me out on Friday Night Live on EastAfricaTV and East Africa Radio. Respect the OGs. Rah!